Kwa majina naitwa Idi Chacha Mtiri Mwita. Ni mwenyeji wa Shinyanga, ila kwa sasa kimaisha nipo hapa Geita mjini. Hawa panya bwana niliwapata kwa rafiki yangu akiwatoa Rwanda. Kwa alinipa watatu, basi nikawapenda, nikaja nao nyumbani nikafuga, wakafikia 50. Hivyo ikaenda mpaka hivi sasa. Kwa hiyo niliwapenda na ninawapenda na ni biashara ambayo kwamba inanipa kipato. Kwa hiyo nilipata mvuto kwa namna nyingi, kuwapenda kimtazamo, haya ni biashara kama ile nileta hapa. Kwa ina maana na biashara mbili kwa wakati mmoja. Naam, kama nilivyotangulia awali, nilianza na panya watatu, wakaenda wakafika mpaka 50. Yani walizao panya watatu walizao nzao mpaka nzao ya tatu wana panya 50 na kitu. Basi sasa kutoka hapo nisho kwamba uweze kusema unahesabu kila siku, unahesabu kila siku, lakini kuna muda naangalia kwa mtazamo najua, ila kuna muda nahesabu mara moja moja, labda kuwatenga. Yani kuna muda inabidi niwatenge wakubwa sehemu yake, wenye mimba sehemu yake, watoto sehemu yake. Kwa hiyo hapo naweza nikapata muda wa kuhesabu, lakini ni mara moja moja, sio kwa sana. Mara nyingi naangalia tu najua wako kiasi fulani. Asili ya panya hawa, asili yake ni Australia, na lengo la kutuzawa kwanza nawahurumia, cha pili nawapenda, cha tatu nawajali, cha nne ni biashara, cha tano kwangu ni mapambo, ima hata kwa watu wengine wanapendezea kwenye macho yao. Kwa hiyo na faida nyingi napata kupitia panya, hela, mtazamo akiwa nao hapa na kuniweka mimi niwe busy. Asilimia kubwa ni mashule ya sekondari na hasa wale wenye kombi ya sayansi na ni madarasa ya form 4, form 6 ndio wateja wangu kwa asilimia kubwa wanatumia panya hawa, isipokuwa mmoja mmoja. Kuna mtu anaweza kuja akaona akapenda, yeye naye akaipenda hii biashara, lakini hao nawauzia kwa utaratibu. Lazima nimchukue maelezo, ina maana nitamuuliza kama anataka wa urembo basi mimi nitamuuzia madume. Kama atataka wa biashara kama hii hapa, hiyo ni kuanzia 200,000 kwenda mbele, kulingana nitakuwa nampa jinsia mbili, dume na jike, na yeye anaenda kuzalisha kwa haraka haraka. Nishauza zaidi ya milioni 3 na kitu. Ima kama hii juzi kuna mzigo ambao nilinunua hizi bearing, kwa wataalamu watakuwa wanazijua, 6317 nilinunua pisi 8, na biashara hii alifanya mama yangu mzazi, yani na mama yangu ima wazazi wangu na wenyewe Mwanza wanauza panya hawa. Sasa wateja wao kule panya walikuwa wadogo, ikabidi ani connect huku na mdogo wangu hapa Sani Chacha, basi ndo aliwapeleka Mwanza. Basi mama akanitumia ile hela, hela mimi kwangu haikukaa, moja kwa moja nikaituma sehemu nachukuaga mzigo, basi nikaleta hapa. Kwa hiyo ni issue ambayo kwamba naitazamia kinamna nyingi. Mimi nauza hawa panya nabadilisha kuwa chuma, nauza hawa panya naleta katika bearing, nauza hawa panya kikubwa zaidi napata riziki. Na pindi pale ninapokula chakula cha kupitia fedha hii nasikia faraja sana, na inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba anizidishie hekima na namna ya kuhifadhi hawa wanyama, na inshallah namuomba awaepushe na maradhi na awajalie uzao ulio mwingi na ulio bora. Napata mbolea na mbolea ya wapanya ina ubora, yaani kiutaalamu mbolea yenye ubora ya kwanza ni ya popo, inayofuata ni ya wapanya, na nimeifanyia research kwa baadhi ya kina mama wanauza mboga mboga, huwa na hapo wanaenda kuitumia, na kweli alhamdulillah, ukileta mchicha uliokuletea ni mkubwa afu ni mlaini, mpaka mtu anakuletea mzigo wa mchicha mwenyewe anatabasamu na ananiambia bwana ni nzuri sana. Basi kulingana na tafiti hizo nilizozifanya, basi kanipa nguvu kuwa hii mbolea ina act, na hii mbolea naitumia kutengeneza chakula cha kuku. Kuna namna nafanya, natoa funzo wale wakubwa wakubwa, na wafunza katika kuku, kuku wanakuwa mweu. Mbali na hii mbolea, na mpango nizalishe chakula cha kuku, na nina mpango wa kufuga kuku, na hicho chakula kwa kuku ni vitamini. Kwa hiyo ina maana nitazalisha katika kuku, tauza mayai, tauza mboga. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah kama itatokea ima serikali, mtu mmoja mmoja, taasisi binafsi, wakanipa nafasi ima kwenda kuwa kama darasa kwa ajili ya kufundisha vijana wenzangu, ima wazee, na kwa yoyote yule anayependa hii biashara, mimi niko tayari. Na kama itakuwa serikali Itakuwa ni bora zaidi na ndoto yangu. Unajua serikali inaweza kanipeleka hata mbali kulingana na nini, serikali mkono mrefu, naweza nikapata mafunzo bora zaidi kama yule panya nani Magawa alikuwa akitegua mabomu huko Maulaya, sijui ni Ugiriki huko. Na mimi nikaja nikafundisha vijana hapa, gharama ikawa ndogo tena, hatupeleki tena Ulaya, tayari mimi nishakuwa mtaalamu. Na ile jambo alhamdulillah, mwaka wa 5 mimi hawa wadudu naongea nao kwa inshallah, wala haina shaka. Kwa hiyo niko tayari na napendekeza, naiomba serikali niangalie, najituma, najitahidi, nimekimbia, naona mbio sasa zitaka kuishia hapa, nitafanyaje? Na ina maana kama nitafeli, nitafeli katika ndoto zangu. Naomba sana Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wangu, hasa zaidi mama yangu, rais yangu, baba zangu, waniangalie katika hili. Fedha, mstari wa mbele fedha, vitendea kazi, eneo kwa serikali, eneo ni jambo dogo sana. Serikali yetu tumebarikiwa, eneo ni kubwa sana. Sehemu nyingine hata hazijalimwa. Mimi nipelekwe hata porini, maadamu niwe chini ya ulinzi na niwe chini ya vyombo vya serikali, niko tayari. Kwa malengo yangu mimi kulingana na nafasi yangu ndogo nilionayo, na maximum nikifikisha panya 5,000 mpaka mwezi wa 9, natarajia maonyesho hapa Geita atakapokuja mwezi wa 9, basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu fikira zangu amenielekeza, najaribu kwenda kupeleka pale na mimi iwe kama sanaa nyingine kama jinsi zilivyo. Yaani na hakika nimeshahudhuria kama mara 3 pale, sijawahi kuona hawa panya. Katika swala la kuwapika, lakini kiukweli hawa wanaliwa na ni watamu.